Kwanza, darasa letu la kwanza la mwaka 2019, leo tarehe 29, na tuliondoka na swali kwa habari ya wafu, lakini pointi yetu kubwa sidhani kama ni wafu. Pointi yetu kubwa ni uzima. Alisema kama, swali lilikuwa kama Yesu alifufuka, amen, na wafu, kama Yesu alifufuka na wafu, je, wapo wapi wafu? Wapo wapi? Ni kweli. Kwanza tujibu kwanza kama kweli Yesu alifufuka na wafu nao walifufuka, wako wapi? Kwanza swala la jibu la kwanza ni kwamba ni kweli walifanya nini?
Walifufuka.
Walifufuka. Kwa wale ambao wako kwenye television wanatutazama ni Mathayo, si ndio? Mathayo 28 28 au 27? Mstari wa 27. Mathayo 27 mstari wa 51. Isome Pastor Marco.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Makaburi
Makaburi
yakafunuka.
Makaburi yakafanya nini?
Yakafunuka.
Makaburi yakafunuka. Sio watu walifunua makaburi. Makaburi yalifanya nini?
Yalifunuka.
Yalifunuka. Alafu wafu wakafanya nini?
Ikainuka mili mingi. Ikainuka mili mingi.
Wafu wakafufuka. Hii ni hadithi ya kweli. Kuna wimbo fulani kama unakuja unaondoka. Unaimba sijui nini? Wafu wakafufuka, nami nitakwenda nao. Si unaimbaje wimbo?
Kumlaki Bwana Yesu,
Kumlaki na Yesu nitamjua Bwana Yesu, uso alama za misumari.
Bwana Yesu, kwa alama za misumari
Sasa ukisikiza wimbo mwanzo akasema wafu wata, sikiliza hilo neno, wafu wata fufuka nasi tuta kwenda naye kumlaki, nasi tutakwenda nao.
kwenda naye.
Kina nani? Wafu. Wafu wata wata, that means is what?
Hiyo ni future,
Future. Yaani kwa lugha nyingine ya Kiswahili ya kwetu ni mbele,
ni mbele.
sio jana wala leo. Umeona dini ilipokaa?
Umeona dini ilipokaa?
Hapa mwalimu haionyeshi wafu, inaonyesha miili mingi ya watakatifu.
Sasa miili, wimbo unasema wafu.
Tunaongelea wimbo huu, inasema future hiyo. Sasa
Wafu watafufuka.
hiyo ni dini, hiyo ni dini,
Hiyo ni?
hiyo ni dini.
Hii ni dini. Yaani hebu soma tena nani pale nani anataka ipate vizuri, na najua kuna mwingine huku kwenye TV naye anataka kusikia hivyo hivyo.
Anasema mstari wa 52, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ngoja nikwambie. Watakatifu
Waliolala,
waliolala. Yaani maana yake nini waliolala?
waliolala,
Waliokufa.
waliokufa.
Ukisoma hadithi ya Bible, wakizungumza habari ya kina Ibrahim kina nani walivyokufa, hawasemi alikufa. Wanasema akaenda akalala. Si ndio wanavyosema? Akaenda akalala pamoja na baba zake.
Hata kwa Lazaro sema tunaenda kumwamsha,
Hata kwa Lazaro Yesu akasema kwamba akafanya nini?
twende tukamwamsha.
Twende tukamwamsha. Anasema hajafa, amefanya nini?
Melala.
Amelala. Kwa hiyo akizungumza habari ya kufa anazungumza habari ya kulala. Sasa scripture hii iko very clear. Very clear kwamba nitaisoma mimi mwenyewe tena. Tuisome kuanzia hadithi huku nyuma kidogo ili mtu mmoja hapa kwenye television aweze kuelewa, na wewe unayetuangalia online kwenye YouTube na media zingine. 45. Hebu soma twende kazi.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza
Yaani hii ni siku ambayo Yesu amesulubiwa msalabani. Si ndio? Tangu saa 6 palikuwa na giza.
juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi Eloi lama.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Elia. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
Mmoja wao.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Elia anakuja kumwokoa.
Na tuone.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Yeah. Akaitoa roho yake. Yesu akapaza sauti akaitoa roho yake. Yaani maana yake nini? Yesu akalala. Si ndio?
Yes.
51. Soma.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
Vipande viwili. Makaburi yakafunuka. Hii neno mimi sijui kama mnaelewa vizuri. Makaburi. Akisema hapa makaburi haongei ya kiroho. Anaongea makaburi. Hamna mtu kila maeneo yenu anasema makaburini. Si ndio? Uko wapi bwana? Njoo. Ukifika hapa makaburini, si ndio? Sasa hapa wanasema makaburi yakafunuka. Miili mingi. Hebu soma hapo pastor.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala,
53.
nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake.
Wakiisha kutoka mwao. Okay. Sikiliza kilichofanyika. Sikiliza kilichofanyika. Alipokufa makaburi yalipasuka. Sawa. Ukisoma vizuri hapo inaonyesha kwamba makaburi yalipopasuka, tusome tena tuione kama ndio ninavyoiona. Anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake.
Kuna kupasuka kaburi. Mwandishi akatangulia kusema miili ikatoka baada ya kupasuka kaburi. Lakini issue ni kwamba miili haikutoka siku hiyo. Ila ilitoka baada ya kufufuka kwake.
Baada ya Yesu kufufuka.
Makaburi yalipasuka, lakini Yesu alipofufuka siku ile kaburini, na miili ile ikafufuka ikatoka. Kuna ukweli gani? Yaani hapa unachotaka kusema ni nini? Pastor Caesar, unataka kusema nini? Mbona sikuelewi? Mathayo, unachotaka kusema nini? Mbona sikuelewi? Kwamba kuna siku moja watu walifufuka. Maana tunajua kuna story Lazaro alifanya nini?
Alifufuka.
Alifufuka. Ila hatukai siku moja tukawa tunaongea kwa umakini kabisa na kusisitiza kwamba kuna wakati fulani ulitokea watu walifufuka kutoka makaburini. Sio kutoka makaburini, na sio kaburi moja. Makaburi. Au tumesoma vibaya hapa?
Makaburi mengi, makaburi mengi.
Hata miili hajasema mwili.
Miili mingi.
Miili mingi. Afu ya watakatifu. Hii hapa kuna kitu kikubwa sana kimejificha. Hapa kuna siri kubwa ya ajabu. Hapa ndipo kwenye injili yote. Yaani usipojua hapa, injili yako utakayoenda kuihubiri haiwezi kuleta maana. Usipojua hapa, injili yako unayoihubiri haiwezi kuleta maana, kwa sababu haitaleta kitu chenyewe. Italeta hadithi. Italeta hadithi, wafu watafufuka nasi tuta. Sasa tukishaimba nasi tuta kwenda nayo na kakalio kidogo tumlaki Bwana Yesu nitamwona nitam. Sasa kaudini sasa. Kaudini sasa. Lakini ndivyo Bible inavyosema. Bible haisemi wafu watafufuka. Bible inasema wafu walifufuka. Soma tena. Inawezekana tunakosea.
52. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao, kuna mkato. Baada ya kufufuka kwake
Wakauingia.
Wakaingia mji mtakatifu.
Yaani maana yake nini? Makaburi ya Yerusalemu yalikuwa hayakai mjini. Hawaziki mtu mjini. Ni hapa kwetu tu ndio watu wanazika mjini. Unashangaa kabisa eti Upanga, katikati Upanga kuna makaburi. Mara sijui ya nani bana, ni shida hii bana. Makaburi yanatakiwa yakae pembeni ya mji huko mbali. Sasa kipindi hicho makaburi yako huko mbali. Wakati Yesu amesulubiwa na yeye ujue alisulubiwa na yeye mbali. Hivi unajua Yesu alisulubiwa mbali, nje.
Nje kabisa.
Lazima usulubiwe nje. Yaani hamna kitu, yani mtu mfu, mtu anayesulubiwa au hawezi kufanywa ndani ya mji. Unajua kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni mji mtakatifu. Kwa lazima wawe nje. Wote wako huko nje. Yesu kasulubiwa huko nje, wafu walikuwa wamezikwa huko nje. Yesu alipokufa pale msalabani, siku aliyofufuka kutoka makaburini. Ukumbuke makaburi yote yako sehemu moja. Yesu alipotoka makaburini na wale makaburi yote yaliyopasuka nao wakatoka. Bible inasema wakaingia mjini.
Waliingia mjini wapi? Yerusalemu. Alafu Bible inatushuhudia inasema wengi wakawaona. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kati ya watakatifu Elia yumo alionekana. Kama kati ya watakatifu wakina Elisha walionekana.
Elisha wote.
Kama yani watakatifu wote unaowajua, kwa sababu yani wanaposema miili mingi ya watakatifu wakaonekana, maana yake ni kwamba lazima waliwatambua.
No.
Kwa sababu ishu ya Yerusalemu kuitwa mtakatifu ilikuwa sio kitu kidogo. Yaani kwamba lazima walimtambua kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Sasa swali limekuja, hawa kweli walifufuka? Tumethibitisha na Bible inatuthibitishia walifufuka. Wako wapi? Je, ufufuo huo ulikuwa wa kwao peke yao? Ufufuo huo ulikuwa wa kwao peke yao? Kwamba Yesu alifanya ufufuo fulani ka exceptional, ka show. Unajua wanasema ka trailer, ka ufufuo ka trailer, si ndio? Ka advertise, si ndio? Yaani ka ufufuo ka advertise, Yesu akafanya advertise kwanza Yerusalemu kwamba watu wanafufuka. Afu labda baadaye ndio atakuja kufanya liufufuo. Yaani movie lenyewe litakuja kuchezwa huko baadaye. Sasa ni nini yani? Ni nini? Yaani katika hizi siku tatu tutakazokuwa hapa, tunataka tujifunze hicho. Tukione hicho wazi wazi, yani kiwe wazi wazi kabisa, yani kwamba kumbe ndio hivi. Okay. Alafu tuone kama tunaweza tukatoka kwenye huu mtego wa wimbo wafu watafufuka, wafu watafufuka. Hapana. Wafu walifufuka. Kwa hiyo tunataka tujue hawa waliotoka makaburini. Bible inatuthibitishia kabisa kwamba walipotoka makaburini wakauingia mji mtakatifu. Kwa hiyo ni kweli, ila tunaamini na tunajua kabisa na tuna hakika kwamba hawakuendelea kuonekana. Hata Yesu alipofufuka hakuendelea kuonekana, ila alionekana kwa siku kadhaa, kwa siku 40.
Siku 40.
Na hata wale wafu na wenyewe nao walionekana kwa siku 40.
Kwa huyu bila shaka walipofufuka hawa wafu waliingia na Yesu mjini.
Waliingia na Yesu mjini. Waliingia na Yesu mjini. Watu wakaanza kupiga story.
Sasa
Kila mmoja anamwambia mwenzie.
kama mkuu wa mkoa ameamua au rais ameamua uwawe, afu unaendelea umerudi tena kwa siku 40, kwa hapo ilikuwaje? Kwa upande wa Yesu au anatokea tu, anatokea na wenyewe au
Kwamba wakuu wameshamuua.
hapo siku 40 unajua ni mwezi na siku 10.
Afu ghafla anatokea. Kwenye TV huko hawajaelewa, hawajasikia hilo swali kwamba mwanafunzi mmoja kahoji kuhusu mamlaka kwamba mamlaka imemuua Yesu.
Hiyo authority ilikuwaje hiyo?
Mamlaka imeshamuua Yesu. Alafu Yesu huyu ameuawa, alafu kafufuka, alafu kaingia tena mjini siku 40. Mamlaka hiyo ilikuwaje?
Alafu karudi na nyomi nyingine.
Karudi na nyomi, yani nyomi karudi na watu wengine kibao.
Wale watu kibao.
Sheria ya dini inasema mtu ukifa na ndoa yako ime.
Imekufa.
Sasa zile siku 40 watu wamerudi wamekuta wake zao. Sasa watu wanawaza nini sasa?
Akili mbali sana.
Waume zao hivi hii nani ikoje?
Yote hiyo tunatafuta, tutaitafuta, tutaiona tu. Tutaiona tu. Guys, hichi kitu kiko serious. Kiko very serious. Na kanisa limetendi kuignore kwa sababu halitaki kusumbua kichwa kutafuta ukweli. Wanataka kuona tu, yani kirahisi kwamba bwana imeshakuwa hivyo basi iko hivyo tu. Tuongeege tu itakuaga baadaye. Tuongeege inakuaga baadaye. Kwa nini? Kwa sababu wakisema ilikuaga hawawezi kueleza. Na ndio wanasema ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Utashindwaje kueleza?
Siwezi. Sasa hawezi kueleza, sasa anabaki tu kusema bwana itakuaga basi hivyo.
Fumbo la imani.
Lakini tutabaki hivyo mpaka lini? Haiwezekani tubaki kwenye grupu hiyo. Lazima tuingie kwenye grupu ya kujua, kwa sababu anasema Kristo ametupa akili. Kristo ametupa akili, akili ya kufahamu, akili ya kupambanua, akili ya kuona kabisa hii ndivyo hivi ilivyo na kuelewa. Kaka zetu walivyoandika kwenye hivi haya maandiko, sisi inabidi tuyaunganishe yawe kweli na yatokee kweli. Unaona? Ili tunapoenda madhabahuni kule tunazungumza, tunaposema Yesu anaokoa, tuseme kweli anaokoa kutoka. Wewe mpaka leo nikukuuliza Yesu anaokoa, anaokoa kutoka kwenye nini? Basi. Mtu anamuuliza Yesu anaokoa, anaokoa kutoka kwenye nini?
Lazima umueleweshe hapo sasa kwamba Yesu anaokoa mtu kutoka kwenye kitu hiki.
Lazima uweze kwamba Yesu anaokoa kutoka kwenye hichi. Alafu nakwambia kama dunia hii ikihubiriwa kabisa kile kitu Yesu amefanya, yani ikahubiriwa kabisa kile kitu Yesu amefanya, yani kila mtu atakuwa rafiki yake Yesu. Kila mtu atampenda Yesu. Ila sasa hivi watu hawamuoni wa maana, wengine wanaweza kumsema maneno ya dhiaka dhiaka kwa sababu hawajui alichofanya. Yani alichofanya bado kinaonekana kama ni hadithi hadithi.
Kwa kama
Hadithi njoo utamu na uongo unasema, si ndio? Hadithi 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 njoo utamu kolea si nini na uongo juu humo. Kwa hiyo na hii inaonekana kama hadithi hadithi. Kwa hiyo hata ukimhubiria mtu anakusikiliza sema umemaliza. Ushawahi kwenda kumhubiria mtu anakuambia umemaliza. Hawezi kuelewa, yani kwa sababu unakiongea kitu ambacho hakishikiki. Hakina mashiko. Ndio maana watumishi tunaonekana wa ajabu, yani hatueleweki, tunaongea hadithi hadithi. Ndio maana sasa ili vitu vikolee tunasema sasa Yesu njoo, ukija kwa Yesu utapata magari. Sasa mtu anaona basi afadhali nikapate tu magari. Kwa hiyo nafikiri Yesu anaokoa kupata magari, unajua?
Na mtu ana hamu ya gari.
Na mtu ana hamu na gari, kwa hiyo anaenda kuokolewa kupata gari. Ah, Yesu anaokoa utapata mchumba. Kwa hiyo watu wanaenda kanisani ili wapate mchumba, umeelewa? Ah, Yesu anaokoa utapata. Ah, Yesu hana hizo dili. Kuna kitu anakuokoa kutoka kwacho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka tusome tu haya mambo tuyaone kwamba pazia likapasuka, miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Wakawatokea Wakawatokea yani ushuhuda uliofanywa kuhusu andiko hili sio mtu mmoja, watu kibao, kila kutana, wewe umekutana fulani, nimekutana wewe, yule mbeba mageti nani anaitwa?
Wengi. Wengi. Samson.
Wewe umemwona Samsoni? Bwana, nimekutana naye mtaa fulani. Labda ndio mtaa wa Uhuru. Pale mtaa wa Uhuru pale pale. Nimekutana naye. Kenyatta Road hapo. Nimemkuta bwana. Salmakoni pale pale nimemkuta nani yupo pale. Yaani watamili, yani watakatifu wamejaa mjini. Maana yake nini?
Enoko kabisa nimemuona huyu hapa.
Maana yake nini? Wamefufuka. Imagine, mimi napoaga na kaaga na tafakari nasema imagine kanisa lote likaamini kwamba watu walifufuka. Nini kitatokea? Kama sio uzima baada ya kifo.
Mlipuko wa uzima.
Uimagine wote waamini kwamba watu walifufuka. Imagine watu waamini hiyo Mathayo 27, 51, 52 kwamba kweli kabisa watu walifufuka. Imagine nini kitatokea? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili yoyote aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivi hii ni hadithi au ni kweli? Uko wapi uzima wa milele? Mpaka leo tunaona mzee hapa amesema ametoka Songea. Mzee, ulienda kutembea Songea? Shughuli za kifamilia.
Labda msiba. Ni msiba. Maanake kuna mtu amefanya nini? Kuna mtu amekufa. Je, uzima wa milele huu ni kweli? Uzima wa milele. What is this? What is this? Uzima wa milele ni kweli? Kwa sababu tunajua hadithi tulionayo kwenye dini, kuna hadithi ya kwamba kuna kitu kitakuja kinaitwa, si ndio?
Yes.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, jamani parapanda, parapanda Italia, oh parapanda, panda Italia, jamani parapanda,
Wimbo wa msibani sasa hivi.
oh parapanda, na ndugu fulani kwenda,
Kumlaki Bwana Yesu
na ndugu fulani
amekwisha
kwenda. Hivi anasemaga na sisi eh? Au sisi tunakuwa hatujiweki humo? Na sisi na hao wasemagi. Umeona hii parapanda inavyoimbwa, na yenyewe bado inatupeleka mbele.
Mpaka future.
Na yeye bado inatupeleka mbele ita. Na yenyewe bado inatupeleka mbele, bado inatupoteza, inatupa dira nyingine, yani kwamba ita, ita, kwa sababu hivi vitu vyote hivi tunavyovisikia hivi vitu vyote ni vya imani. Hivi vitu vyote unavyovisikia ni vya imani, na imani ni bayana ya vitu ambavyo havipo. Sawa? Ndio imani. Sasa kama ukiwa bayana na kitu ambacho hakipo, hakipo, manake hakipo, unajua kwamba unaamini kwamba kuna ufufuo, lakini unaamini ufufuo fulani utakao kuwepo. Hiyo ndio imani ulionayo na itakuwa hivyo. Lakini ni vipi je watu wakiwa na imani ya ufufuo wa Mathayo 27:51? Ni vipi watu wakiwa na imani hiyo? Nini kitatokea? Parapanda. Parapanda. Siku moja niwahi kufundisha hili somo, lakini nafikiri kwenye hili somo tutakapokuwa tunaenda tutajifunza vile vile parapanda ni kitu gani. Anaposema parapanda Italia. Je, wakati hili neno linasema parapanda Italia, ilikuwa ni lini? Lini tumezungumza habari ya parapanda Italia? Na nani alisema, alikuwa anawaambia kina nani? Ushawahi kukaa ukatafakari? Ni kweli hili neno lilisemwa wakati wa parapanda, si ndio? Lakini lilisemwa lini? Alikuwa anaambiwa nani? Umenena vyema. Parapanda ya mwisho. Nani alikuwa anaambiwa? Na ni wakati gani? Je, tangu hili neno limesemwa nyakati zikoje? Tangu limesemwa nyakati zikoje? Zimesimama toka kipindi hicho au zimebadilika? Je, hizo nyakati kama zimebadilika, hazibadilishi sentensi zetu? Maana leo nikisema bwana, sasa kesho tukija tuanze na Pastor Marco aanze kusema kitu fulani. Hiyo ni ratiba tumeitoa. Kwa hiyo wote tunajua kesho Pastor Marco ataanza kusema, si ndio? Tukija hapa Pastor Marco akasema, akishamaliza kusema, je, sentensi itabakia kwamba kesho Pastor Marco atasema?
Itakuwa imeisha.
Ni nini kimebadilisha?
Nyakati.
Nyakati. Nyakati zinabadilisha sentensi. Nyakati zinabadilisha maana ya kitu. Ila sasa sisi dini zimetugandisha kwenye wakati mmoja.
Wakati nyakati zinabadilika. Dini imetugandisha kwenye wakati mmoja, wakati nyakati inabadilika. Parapanda ya mwisho, wakati wa parapanda ya mwisho. Haya maneno kuna mama mmoja aliyasema, nafikiri kwenye Yohana. Hebu twende Yohana 11. Hebu soma kuanzia 20. Hii ni habari ya Lazaro, si ndio?
Anasema hivi.
Let's go.
Mstari wa 20. Nasema hivi. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki.
Yeah.
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Akikaa nyumbani.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angelikufa.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza Yesu. Napenda kuandika herufi kubwa kabisa. Yesu, kama ungekuwepo.
Ungalikuwapo.
Ungekuwepo ndio maana yake. Ungekuwepo. Kama ungekuwepo angeishi, asingekuwa amekufa. Kama ungekuwepo. Endelea. Lakini
Anasema hivi, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
hata sasa utakayo usemayo. Aha. Yeah. Sikiliza, sikiliza, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Endelea.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Sikiliza, sikiliza ya maneno. Sikiliza ya maneno brother. Ndugu yako ata. Umesikia hili neno?
Atafufuka.
Umeona? Hii ni nini? Ata. Future. Hiyo ni lugha ya kigeni future, lakini maana yake ni mbele.
Mbele, wakati ujao huo.
Ujao, si ndio? Sawa. Ndugu yako ata fanya nini? Fufuka. Ndugu yako atafufuka.
Atafufuka.
Haya ni maneno anayasema nani?
Yesu.
Martha. Martha ndio anasema ndugu yako ata.
Yesu.
Ah, yeah, so sure. So you are very okay.
Yesu ndiye anasema.
Ndugu yako atafufuka. Yesu anasema. Yaani maana yake ameweka mbele. Ndugu yako atafufuka. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza sasa alichosema Martha. Twende kazi. Alichosema Martha. Alisemaje Martha?
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ana wasiwasi. Najua na hata leo hata hao mzee ulioenda huko wakazika huko nyumbani wana uhakika huo, wanajua ya kwamba ndugu yao atafufuka.
Mbele. Mbele.
Najua mbele.
Mbele.
Najua ata tena atafanya nini?
Atafufuka
Fufuka. Najua atafufuka lini?
katika ufufuo wa siku ya mwisho.
Hapo hapo. Katika nini?
Ufufuo wa siku ya mwisho.
Katika nini?
Ufufuo wa
Ufufuo wa siku ya mwisho.
siku ya mwisho.
Sasa hii ufufuo wa siku ya mwisho ndio unaitwa nini?
Parapanda.
Parapanda. Parapanda ipi? Jamaa amesema hapo. Ya nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho. Guys, you have to take this. You have to take this. You have to take this. It's too much. Najua atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho, ambayo kwa ufupi ni wakati wa parapanda ya mwisho. Haya ni maneno ya Martha. Sikiliza maneno ya Yesu.
25. Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia. Sikiliza, Yesu nampenda mimi.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ngoja nikwambia. Anasema, sikiliza huyu alichosema, naweka kabisa na nyota. Anasema mimi Mimi nani?
Ndimi. Ndimi mimi Yesu.
Mimi nani?
Mimi Yesu.
Mimi Yesu.
Au ndimi. Ndimi na mimi ni kitu kimoja. Mimi ndimi, alikuwa kusema?
Huo
Mimi ndimi.
ufufuo na uzima.
I don't know this thing if you get it.
I like Jesus.
Huo. Huu nini?
Ufufuo.
Ufufuo na nini?
Yaani
Mimi ndimi huo.
mimi ndimi huo parapanda.
Umeconnect vizuri mzee. Mimi ndio hiyo parapanda. Maana anasema najua, mimi najua kabisa. Parapanda ikilia, parapanda italia, parapanda. Inawezekana unajua Martha alikuwa shaimba wa wimbo, unajua. Na Lazaro hatakuwa amekwisha tangulia kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu. Martha inawezekana alishaimba. Na hata Yesu alivyokuja, Martha anakumbuka wimbo alioimba. Anambia Bwana, mimi najua hiyo habari unajua, ila wewe usingekuja, yani wewe ungekuwepo, asingekufa.
Yaani huyu bwana angesipolala.
Asingelala, ila kwa sababu umechelewa, basi inabidi tusubiri ufufuo. Hamna namna, inabidi tusubiri ufufuo, hamna namna.
Na wakati yuko hapo tayari.
Sikiliza mwanaume alichojibu. Anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yaani maana yake anamwambia nini Martha?
Anamwambia wewe unasubiri na wakati niko hapa.
Anambia wewe unasubiri siku moja parapanda italia.
Na wakati niko hapa.
Unasubiri siku moja mwisho. Mimi ndio mwisho. Mimi ndio hiyo parapanda. Mimi ndio huo ufufuo. Mimi ndio huo uzima.
Amen.
Mimi ndio huo uzima. Sasa usisubiri. Usisubiri. Yesu amezungumza maneno mazito hapa. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ila mpaka leo kanisa, mpaka leo tukienda makaburini, mpaka leo tukienda makaburini, parapanda italia, parapanda. Jamani,
Parapanda ilishalia.
in fact sio tu ililia, parapanda inalia, parapanda.
Imesha.
Parapanda ni kitu gani? Hebu soma Wakorinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14. Sema, anza kusoma kuanzia mstari wa 6.
Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho
Endelea.
au kwa njia ya fundisho.
Endelea. 7.
Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje?
Vitoapo sauti. Ni wimbo gani
Itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa katika filimbi au kwa kinubi?
unaopigwa?
Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
Sikiliza. Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
atakayejifanya tayari kwa vita. Vivyo hivyo.
Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
Nini ninachotaka kusema hapa? Amezungumza kuhusu baragumu. Unajua baragumu ndio parapanda.
Ndio parapanda.
Amesema parapanda ikitoa sauti ambayo Haieleweki, yani haileti ujumbe. Kwa mfano kuna sijui wangapi hapa wameshakaa jeshini na uko na unashuhudia walioko jeshini.
Haiashirii kitu.
Anasema kuna mlio wewe raia upo huko mtaani nini, huwezi jua ni kitu gani. Ila mwanajeshi anajua hii ni kitu. Wewe unasikia kama ni mlio tu, lakini yeye anajua ni kitu gani. Maana yake imeongea lugha kamili kabisa. Lugha kamili kabisa ambayo inasikika kabisa. Hiyo maana yake ni nini? Anasema sasa baragumu ikitoa sauti afu haieleweki. Ni inasema nini? Ina nini sasa hiyo? Haiwezi kumfanya mtu awe tayari kwa vita, haiwezi kufanya chochote. Ni ya nini hiyo? Anasema parapanda. Sasa anapozungumza habari ya parapanda, anazungumza jambo ambalo, kitu ambacho kitaleta ujumbe.
Parapanda ni ujumbe.
Kwa lugha rahisi kabisa, parapanda ni ujumbe. Ndio maana anasema parapanda ya mwisho, maana yake ujumbe wa mwisho. Utanishuhudia hapa kila mmoja, hata hapa mlioko hapa. Hamjasikia ujumbe wa mwisho?
Umeshasikika.
Hamjasikia ujumbe wa mwisho?
Umeshasikika.
Sasa ni parapanda gani nyingine inasubiriwa? Mlisikia?
Ni ile iliyokaririshwa. Wanasubiri ile waliokaririshwa ya Martha.
Ya instrumento ile.
Ya Martha ile.
Bebe, yani malaika aje anapiga.
Apige kabisa ile isikike pale.
Kuna mahala fulani sikumbuki scripture, lakini pastor mmoja anaweza akanikumbusha. Yesu anazungumza kwenye, nafikiri kwenye Mathayo. Yesu anazungumza habari ya sadaka. Anasema utoapo kitu kwa ajili ya kitu fulani. Mathayo 6 Anasema usiende ukapiga nini?
Kapiga panda.
Ni Mathayo 6 ngapi?
Mathayo 6.
Mathayo 6 mstari wa 2. Angalieni, tukianza mstari wa kwanza. Angalieni, soma.
Basi wewe utoapo sadaka, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao.
Soma mstari wa kwanza, 1 na 2. Unasikia? Unajua ile biashara ya mtu anajifanya anaita watu, anataka si awalishe chakula, afanye nini, alafu unataka dunia nzima ije ikushuhudie umefanya. Anasema angalieni msifanye mema machoni pa nini? Pa watu. Unapofanya fanya tu. Usimlete freedom. Hii kama umenielewa. Yesu ndio alichokuwa anakisema. Endelea.
Kwa maana mkifanya kama hayo ampate thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Unasikia? Yaani anazungumza kwamba ukiwa unafanya kitu alafu ukasema ngoja niwaite sasa na nani na Top TV na wenyewe nao hapa lazima wachukue hii waitangaze hii. Si ndio? Anasema thawabu yako huwezi kuipata kwa Baba. Kwa nini? Watakao kukupa thawabu ni wale waliotazama. Sema jamani huyu mtu yani Mungu ambariki.
Nafanya.
Okay, sio point yetu eh. Endelea.
Basi wewe utoapo sadaka
Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, wafanyavyo
usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
ili usipige
Panda.
maana yake usipige baragumu, maana yake usipige parapanda. Yani usizungumze, yani watu jamani, nimetoa sadaka. Yani, ni maneno unayasema.
Usitoe ujumbe.
Usitoe ujumbe kwamba ulitoa sadaka huko.
Nilitoa sana bwana, unajua
Nikampa hela bwana, ende tu bwana huko. Maana yake hutaweza kupata cha kwako kutoka kwa Mungu. Utakipata kwa yule uliomwambia. Sema Mungu akubariki jamani. Ninachotaka kusema sio hicho, ninachotaka kusema ni kuonyesha tu kwamba panda maana yake nini? Panda maana yake nini?
ujumbe.
Parapanda maana yake nini? Ngoja tuendelee kuidadavua. Nafikiri ameongea sana hii kitu kwenye Yeremia, nafikiri Yeremia 6. Tunaongea tu habari ya parapanda.
Yeremia 6, hebu anza kusoma. Anza kusoma mstari wa 15.
Wa 15.
Au anza kusoma mstari wa kwanza.
Wa kwanza kabisa juu.
6:1.
Kimbieni mpate kuwa salama enyi wana wa Benjamin. Tokeni katika Yerusalemu, pigeni tarumbeta katika Tekoa.
Pigeni parapanda. Hivi anavyosema kimbieni, pigeni parapanda, pigeni tarumbeta, na maana muende waanze pepe pepe, au wana maana gani?
Pelekeni ujumbe.
Pelekeni ujumbe. Yeremia ameongea sana hivi vitu, eh? Twende kazi, twende kazi, twende.
Simamisheni ishara juu ya Bethi Ekerem. Kwa maana mabaya yanachungulia toka kaskazini na uharibifu mkuu.
Sasa kukiwa na mabaya mtu anawaambia jamani jihadharini, kuna mabaya yanakuja, si ndio? Vile ninavyosema jihadharini kuna mabaya yanakuja, maana yake napiga nini?
Ujumbe.
Parapanda. Au hujawahi kukutana na watu wanasema ah, huyo bwana achana naye bwana, ana pepepe sana. Piga sana parapanda. Kwa nini? Maana yake nini? Anaongea sana. Anatantarira sana. Yaani maana yake anapiga sana parapanda. Yaani maana yake anaongea sana. Endelea kusoma.
Binti Sayuni aliye mzuri mololo. Nitamkatalia mbali.
Nitamkatilia mbali.
Wachungaji na makundi yao ya kondoo watamlilia, watapiga hema zao karibu naye pande zote, watalisha kila mmoja mahali pake.
15.
15 anasema, je, watataharika?
Je, Walitayarika?
Je, walitahayarika walipokuwa wametenda machukizo?
La.
La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni.
Hata kidogo. Usoni.
Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana.
Wataanguka. Waangukao. Asema Bwana. Mstari wa 16.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende
Hello. I wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo.
katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Pale nyuma, sikiliza pale nyuma, soma pale nyuma, hapo nyuma kidogo. Nataka usome hivi, tunatafuta tu maana ya parapanda. Tunatafuta tu maana ya parapanda. Ndio maana tunasoma haya yote. Sasa nataka usome kuanzia mstari wa 16. Soma pole pole.
Bwana asema hivi,
Sikiliza haya maneno. Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi
katika njia kuu, Mapito ya zamani, Raha. Sikilizeni, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa.
na mizigo,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nanyi mtapata nini?
na mizigo, raha,
Mtapata nini? Mtapata nini?
raha nafsini mwenu, raha nafsini mwenu.
Mtapata nini? Umesikia? Raha nafsini mwenu. Sikiliza hapa anasema, mzitafute njia za zamani, nanyi mtapata. Soma sasa.
Anasema nanyi, anasema hivi, turudi iwapi, anasema iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu,
Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Haya ni maneno anaongea Nabii Yeremia miaka hiyo Yesu hata hajatokea. Nanyi mtajipatia raha nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Nanyi mtajipatia raha nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kufanya nini?
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo,
Hatutaki kwenda katika njia hiyo ambapo kuna raha, ambapo Bwana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa raha nafsini mwenu.
mizigo.
Si ndio? Anasema wenyewe mkasema kwamba hatutaki kwenda njia hiyo. Mnataka kwenda njia gani? Sikiliza, ehe.
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Ah, sauti ya tarumbeta mmeisikia hapo nyuma? Inasemaje? Nanyi mtapata raha nafsini Ehe, endelea hapo mbele sasa tuseme.
Sauti ya nafsini mwenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Isikilizeni sauti ya tarumbeta inasemaje? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, tawapumzisha
Katika nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
mwenu.
Anasema mimi nawaambia jamani, Mungu, isikilizeni hiyo sauti ya tarumbeta. Lakini wao wakasema si hatutaki kuisikia. Tarumbeta italia, tarumbeta ya mwisho, parapanda ya mwisho. Haiwezi kuwa pepe pe. Tarumbeta ya mwisho. Yesu alipokuja anaithibitisha tarumbeta. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema mimi mzigo wangu ni nini?
Mwepesi.
Na nira yangu ni nini?
Laini.
Hiyo ni tarumbeta, ni parapanda inapigwa. Parapanda ya nini? Parapanda ya mwisho. Hiyo parapanda ikipigwa watu wanafufuka. Tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa mkajue, kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Hello.
Hello.
Isaya naye amezungumza haya maneno ya nani ya parapanda. Nafikiri Isaya 58 amezungumza haya maneno ya parapanda. Nataka tuongee tu habari ya parapanda leo, tunamaliza na hiyo afu kesho tutaendelea na vitu vingine. Leo tunaongea tu Isaya 58. Kuna mahala amezungumza habari za parapanda. Oh, parapanda, parapanda Italia. Oh, jamani parapanda. Isaya 58:1.
Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta.
Hello.
Uwahubiri watu.
Ah, mimi sitaki tena. Sasa mimi niseme nini tena? Eh?
58.
Isaya 58:1. Sasa mimi niseme nini tena kingine? Eh? Kanisa, niwaambie nini tena? Hiyo parapanda mnayoisubiri italia papa papa ipi wapendwa? Parapanda inalia kila siku, hamtaki kuisikia.
Kila siku inalia.
Na usipotaka kuisikia maana yake hutaki kufufuka. Kwa sababu ni parapanda peke yake ikilia ndio watu wanafufuka. Na kwa sababu hawataki kuisikia, kwa sababu wanasema italia siku moja, na wanaisubiri italia siku moja, wanakuwa wafu. Hebu soma tena Isaya 58:1. Soma vizuri. Huyu kuna mtu mmoja yuko Nzega anielewi kabisa.
Piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao.
Uwahubiri Halo. Kwa hiyo parapanda waga inafanya nini? Parapanda waga inafanya nini?
Wahubiri.
Parapanda waga inafanya nini? Kila siku mnawasikia watumishi wanahubiri madhabahuni, mnafikiri wanafanya nini?
Inahubiri.
Wanapiga parapanda. Hivi hapa nilipo mimi napiga parapanda.
Amen.
Yaani mimi siongei, unajua, napiga tu parapanda. Ila wewe ukiisikia utafufuka.
Amen.
Eh?
Unakuwa kiumbe kingine maana.
Unafufuka. Kwa nini? Kwa sababu umesikia tu parapanda. Yaani umeisikia tu parapanda. Umeisikia bwana nani? Pastor Caesar amezungumza. Nimesikia ile parapanda. Nisikia nani? Ah, Pastor Mwakasege amezungumza ile mwalimu Mwakasege. Ah, Apostle Mwingira amezungumza haya maneno, nimeyasikia. Ah, Askofu Kakobe kazungumza maneno haya, nimeyasikia. Parapanda zinalia. Pa pa. Sasa watu wanasubiri aje malaika yuko.
Ningeweza kunyanyua miguu hivi, ningenyanyua, ningekaa hivi. Sasa kwa vile siwezi nafanya. Alafu pepe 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 pepe. Yaani watu wanasubiri hiyo kitu. Unajua hapa sasa hivi ninavyoongea, unasikia? Hapa mimi sasa hivi ninavyoongea, naonekana kama mwanadamu naongea. Lakini it's not true. Ufunuo mara fulani amezungumza hichi kitu. Ni 14:6. Yeah. Yes. Ufunuo ameongea hicho.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, hawahubiri hao wakao juu ya nchi
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na jamaa.
Yaani hapa ninavyoongea mtu anaweza kuona kama ni binadamu anaongea. No, it's not. It's not human speaking. It's the angel of God speaking.
Sikia saba baba.
Soma.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hivi umesikia alichosema? Injili ya milele. Injili ya siku hizi mtu anasimama madhabahuni anasema hukumu inakuja, mtu wa Mungu. Hawasemagi hivyo? Hawasemagi hukumu inakuja?
Nasemwa imekuja.
Malaika anasemaje hapo? Hukumu imekuja. Tangu miaka 2000 iliyopita hukumu imekuja. Hii ni injili ya milele. Yaani haitakaa ibadilike siku moja. Ni injili ya milele. Hukumu imefanya imekuja. Sio ita. Hebu soma Yohana 3:17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Mimi sijaelewa vizuri hapa. Maana yake ni nini? Mimi sijaelewa vizuri hii.
Yaani amekwisha.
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 Sikiliza, sikiliza. Wewe mtu wa Mungu, utasimama wapi siku ya hukumu? Mungu Yesu atakapokuja, utasimama wapi? Hivi yale mahubiri unayatoa wapi? Unayatoa wapi? Ni nani atasimama mbele ya asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa.
Sio atahukumiwa siku moja. Ndio maana malaika anasema hivi, uwahubiri hao kwamba sasa ni hukumu ya ulimwengu. Nafikiri huyu Yohana alizungumza tena hicho kitu. Ngoja, Yohana nafikiri sijui 12 alizungumza tena Yesu mwenyewe.
Yohana 12:30
Yohana 12 nafikiri. Yohana 12 soma mstari wa 30.
anasema hivi: Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
31.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Halo?
Sasa hukumu ya ulimwengu huu?
Ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ipo
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu
nje. Nitawavuta wote.
nitawavuta wote wapi? Yaani maana yake anapoinuliwa juu msalabani, maana yake ni hukumu ya ulimwengu.
Wengi wamevutwa.
Afu watu wanawavuta wote. Afu nami nitawavuta wote kwangu. Yohana 12:30, 31.
12:30. Sasa alishainuliwa.
Sasa alishainuliwa. Anasema nami nikiinuliwa juu, hukumu imefanyika.
Ameshawavuta. Sasa ameshainuliwa, ameshawavuta watu.
Bible ya Kiingereza naipenda, now is the judgment of this world. Maana Kiswahili imesema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Iko kana kwamba imekuwa nani? Imekuwa kama prophesied. Ukisikiliza vizuri kwa Kiswahili, iko kama vile imetolewa unabii kwamba itatokea. Ila Bible ya Kiingereza inasema very clear, inasema now is the judgment of this world.
Sasa
Sasa ni hukumu ya ulimwengu huu.
Kwenye Kiswahili inasema sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Maana yake ni kwamba itakuwepo somewhere. No, no, no. Translation hiyo original inasema now is the judgment of this world.
Sasa.
Sasa. Leo ni miaka mingapi imepita? Bado watu tunahangaika na kitu kinaitwa hukumu. Tunakaa kwenye hukumu. Yani ndio maana watu toba haziishi. Unajua kwa nini toba haziishi? Hukumu, yani hukumu. Yani anawaza tu wakati wowote atahukumiwa, wakati wowote. Mtu wa Mungu. Kuna mmoja kwenye group, sijui kama mlisoma juzi, akawa anasema yani nakushukuru sana Pastor Caesar.
Nilisoma hiyo kitu.
Kama yani ulisoma hiyo nani?
Nilisoma.
Yani ulipotutoa, japo ninajua kwa kidogo sasa hivi, ila hivyo kidogo tu nilivyojua, niko huru sana ukilinganisha na nilivyokuwa. Kwa sababu nilikuwa nawaza sana, hivi siku nikifa sijafanya toba itakuwaje? Yaani kwamba kila siku jioni ni lazima ufanye toba. Kuna kanisa moja, nani aliniambia hichi kitu? Aliniambia hilo kanisa liko hivi kwamba pale ndani kanisani mtu akiingia akikaa, akitoka tu, hata akienda chooni, akirudi tu pale, toba kwanza.
Kutana na nini huko?
Umekutana na mambo mengi huko, lazima uingie kwanza utie toba. Sasa kama tu kutoka tu pale nje na kurudi hapa kanisani toba zinapigwa hivyo. Je, akitoka hapo nje akaenda kupanda daladala, toba inayopigwa huko nyumbani ya aina gani? Kagusana na mabinti.
Ya kipindo.
Mabinti umekusana nao, vijana umekusana nao. Utapiga toba la namna gani? Kwa nini? Wanaogopa hukumu.
Na wakati imeshakwisha.
Yesu anasema hivi, hakutupa sisi roho ya woga.
Tupa roho ya wana.
Hakutupa sisi roho ya woga. Roho ya woga inasemaje? Utahukumiwa. That's the spirit of judgment. Utahukumiwa. Ukishamwambia mtu wewe utahukumiwa, maana yake umempa roho ya woga. Na Yesu anasema hakutupa sisi roho ya woga, bali alitupa sisi roho ya wana, ili yao Aba, yani baba.
Roho ya wana. Aba. Baba.
Yani baba, yani mtoto haogopagi, unajua? Mtoto haogopagi, yani mtoto ni mtoto, baba, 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 yani huyu ni mtoto, hana hata wasiwasi. Ila mfanyakazi ana wasiwasi, sijui atasema nini baba mzee hapa. Mfanyakazi ana wasiwasi. Kwa nini? Ana hukumu juu yake, hajui baba akija atasema nini kuhusu yeye. Ila mtoto anajua baba amekuja nyumbani.
Kama amekosea hajakosea.
Hiyo ndio roho ambayo kanisa inatakiwa iwe nayo, kwamba huyu ni baba yangu. Imagine mtoto ambaye anawaza babake akija atamhukumu. Afu amhukumu tu kumchapa viboko, anamhukumu kumuua. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Imagine mzee wangu, watoto wako wakiwaza kwamba wewe ukirudi tu unawachinja. Hivi watakuangaliaje?
Tumbo linawakaga moto.
Tumbo?
Tumbo, mimi alikuwa baba kama nimekosea. Na sasa alikuwa anatoka huko amepiga ile maji.
Shagonga vitu.
Unamsikia huko anaongea tumbo inawaka moto. Anaingia kwenye uvungu.
Guys, Mungu anatupenda, Baba yetu anatupenda sana. Ametupa roho ya wana ndani yetu, hajatupa roho ya uoga ya kuwaza siku moja tutahukumiwa. Hakuna mtu atakayehukumiwa, kwa sababu Bible inasema ambaye hajaamini amekwisha kuhukumiwa, aliyeamini hahukumiwi.
Amepita kutoka mautini.
Bible inasema kwenye Yohana 5, amepita kutoka mautini ameingia uzimani.
Na kuingia uzimani.
Sio ametoka mautini ameingia uzimani. Sasa wewe mtu uko kwenye uzima afu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mtu yoyote anayefanya toba, maana yake ana nullify kazi ya Jesus.
Yes, kazi ilifanyika msalabani.
Yaani anayefanya toba katika maana kwamba alishaamini, alafu anafanya toba, maana yake anaamini kwamba Yesu alifanya sadaka ya milele. Analeta kwamba Yesu alifanya sadaka fulani ambayo inataka usaidizi wake kwa sehemu, yani asipofanya haitakuwa sawa.
Katika sehemu.
Hiyo ndio ina maana ya Waibrania 6. Sijui kama ushawahi kuisoma. Hiyo ndio inaitwa kumsulubisha Kristo mara ya pili. Kwa sababu uamini alichofanya. Au uamini. Yaani wewe unatakiwa uamini mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki. Imekwisha. Mimi ni mwenye haki, imeisha. Amini hivyo.
Sio jioni. Wewe asubuhi unaamka ukisema nakushukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwenye haki. Ukienda ukirudi jioni unasema Baba, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako. Sasa asubuhi umesema wewe mwenye haki, jioni umesema wewe mwenye dhambi, asubuhi umesema wewe mbona ni double mind? Anasema na yoyote asiyeamini,
Amekwisha.
yani sio hata amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha.
Wewe unaamini au uamini? Wewe unaamini au uamini? Sasa kama unaamini, kwa nini unawaza tena kuhukumiwa kama asiyeamini?
Naam.
Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumejifunza hicho leo kwamba parapanda ni ujumbe. Parapanda ni ujumbe. Na ni kweli Yesu ndio hiyo parapanda. Kwa sababu anasema yeye ndio ufufuo na uzima. Ukishakuwa na Yesu maana yake una uzima. Ila bado swali letu liko pale pale. Tumeongea yote haya, tumefurahia, yameenda vizuri. Wako wapi? Kesho tutaendelea kujifunza. Wako wapi? Wanafanya nini? Inakuwaje? Ni vipi hasa? Yaani unajua unapomnyang'anya mtu parapanda, unajua unamnyang'anya nini? Unajua unamnyang'anya nini? Unamnyang'anya unyakuo. Sasa kanisa la leo linyang'anye unyakuo. Hamwezi kuelewana. Unyakuo ni msimamo kwenye kanisa. Sio ukweli, ila ni msimamo kwenye kanisa. Ila sio ukweli, ila ni msimamo kwenye kanisa. Sasa unapo imagine unataka kunyang'anya msimamo. Kwenye katiba za watu za makanisa, nenda kazisome, zimeandikwa tunaamini katika unyakuo. Hapo utaniambia mmoja, wewe mzee mmoja wa kanisa, sijui nani, hapo utaniambia, nasema ni kweli. Kwenye katiba imeandikwa tunaamini katika unyakuo. Ukisema unaamini katika unyakuo, maana yake ni kwamba unaamini kwamba ufufuo haukuwahi kufanyika, ila utafanyika. Lakini tangu tumesoma hapa mpaka sasa hivi tunaona nini?
Tunaona ufufuo.
Tunaona ufufuo upo waziwazi,
Umefufuka na watu
uko wazi. Kukisha kuwa na ufufuo hakuna unyakuo. Lakini ukiwa na unyakuo hakuna ufufuo. Mpaka unyakuo ufanyike ndio ufufuo utafanyika. Kwa hiyo katika hizi siku tatu vile tukajaribu kusqueeze mpaka tuingize na unyakuo humo ndani. Tuone ulivyokaa. Mungu amewabariki sana.
Yesu anasema.
Amen. Lakini kabla sijaondoka nisije nikaacha mwakamwacha mtu hewani kwenye hichi tulichoongea tu leo. Kama kuna mtu hajaelewa kitu, tunaweza tukatumia dakika 5 10 kuelezana.
Mimi kuna kitu sijaelewa. Yesu alisulubiwa na watu wake yeye mwenyewe.
Yesu,
Alisulubiwa na Wayahudi
Wayahudi watu wake wenyewe. Alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa, wakamsulubu.
mwenyewe kabisa. Ehe. Kwa hiyo ina maana lugha, utamaduni ulikuwa ni sawa. Anaposema Eloi Eloi lama sabakithani na wasielewe anasema nini, hii ilikuwa sio lugha yao.
Hapana. Ambao hawakuelewa sio Wayahudi. Ambao hawakuelewa, unajua waliomsulubisha Yesu pale walikuwa sio nani, sio yani waliofanya ile tendo walikuwa sio Wayahudi.
Warumi sawa.
Ila waliohukumu walikuwa Wayahudi. Kwa sababu Warumi wenyewe kama walikataa kumhukumu na wakamwambia kwamba mkamhukumu kwa sheria zenu. Sawa? Na
Pilato alinawa kabisa maji.
mwisho wa siku Pilato akafanya hicho kitu.
Akanawa maji.
Na walipompeleka kule, Wayahudi hawana uwezo, yani hawakuwa na, yani sheria yao haikubali wao kuua katika namna hiyo. Ila walivyo condemn ilibidi Warumi ndio wampeleke yule mtu msalabani.
Okay.
Hata wakati anakufa pale, waliokuwepo pale, waliokuwa wanashuhudia pale vitu vyote vingine vingi, walikuwa ni Warumi. Sasa Eloi Eloi, maana ukisema lugha gani walikuwa? Kiebrania?
Kulikuwa ni Kiaramia, Kiaramaya.
Kiharamia?
Kiaramaya ndio lugha walikuwa wanaiongea.
Kulikuwa na lugha mbili ambazo zilikuwa zinatumika, Kiaramaya na Kiebrania. Sasa huyu Yesu alitamka neno la ndani la Kiebrania.
Lakini neno la ndani. Ila wao hawakulielewa.
Wao hawakulielewa, wakahisi kwamba alikuwa anamuita Elia huyo.
Aha. Mimi naamini kama ni hivyo, basi wale ambao walisema hilo neno walikuwa ni watu ambao sio Wayahudi.
Okay.
Kwa sababu askari wa Kirumi ndio walikuwepo pale, ndio walitekeleza, yani ile execution yote walifanya Warumi.
Na ndio maana
Japokuwa sio wao ambao walimsulubisha Yesu, yani katika namna ya kusema asulubiwe, kwa sababu wao ndio walisema Yesu, Wayahudi walisema asulubiwe, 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 si ndio?
ndio maana ile anwani waliandika huyu ni mfalme.
Wa Wayahudi.
Kwa nini
Tuseme wao walikuwa wanatii amri tu walio
Wao walikuwa wanatia tu amri. Walikuwa wanatii tu amri. Na yule nani alikuwa anatii amri kwa sababu alitishwa.
Pilato
Pilato alitishwa. Alitishwa na bosi wake kwamba tutakusemea kwa bosi. Kwamba huyu jamaa anatishia maslahi ya bosi, afu wewe ujali.
hakutatoa kodi, na maana ulitamani hakutatoa kodi usipomsulubisha Kristo.
Umesikia? Usipomsulubisha huyu, yani maslahi ya mkuu yalikuwa yanaguswa. Kwa hiyo ilibidi Pilato afanye, tuna alifanya basi afanyeje? Hii nisipofanya mimi naondolewa mimi hapa. Jipu, nakuwa jipu natumbuliwa. Kwa hiyo alifanya tu hivyo, lakini hakutaka kufanya.
Okay.
Labi katika hilo kuna swala hapo na mimi nanichanganya. Hapo aliposema nini Eroe,
Hiyo hiyo lugha hiyo hiyo hiyo.
napo akasema yeye, akasema Yesu alisema Mungu wangu mbona umeniacha? Na ukifuatilia series ya Yesu nyuma, alikuwa na kawaida ya kujitenga na wanafunzi wake kwenda kusali. Anaenda anajitenga na sali. Hadi ukifuatilia fuatilia wanasema kuna wakati alikuwa anasema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke.
Ikiwezekana kikombe hichi.
Kwa nini Yesu alikuwa anasema hivyo wakati alikuwa anajua misheni yake lazima kikombe hiko akipitie? Na kwa nini alikuwa na tabia ya kwenda kusali?
Yesu alikuwa ni mwanadamu mwenye imani ya juu kabisa. Alikuwa anaamini sana kuhusu Mungu na baba yake. Naamini kabisa, alikuwa anaamini hata ile issue ya msalaba, japokuwa anasema kikombe hichi kiniepuke, lakini hakuamini inaweza kuwa that extent. Hakuamini kwamba inaweza kufikia pale. Ndio maana akafika kulia. Hakuamini inaweza kufika pale. Ndio maana akalia vile. Hivyo.
Na kuna hapo una sehemu umepita, japokuwa nahisi ni nje kidogo ya mada, ila ulipita. Ulisema kuna watu wanapiga PARAPANDA, akifanya msaada anaita media, anatangaza nimefanya jambo jema. Na afu ukifuatilia wanakwambia hata ukitoa mali zako ukiwalisha maskini ukifanyaje, kama una upendo si kitu. Unaona? Akati kutoa mali kuwalisha maskini kufanyaje, ile ni tendo ambalo inaonyesha ni upendo, yani ni hali ya kuwajali wengine. Kwa nini ipo hivi? Yani huku naambiwa hata ukitoa mali zako ukawapa maskini, ila kama una upendo si kitu. Ila ukifuatilia lile tendo inaonyesha kabisa ni upendo.
Hata kama ukitoa mali zako ukilisha maskini dunia nzima, lakini kama una upendo, maana kama ukutoa kwa upendo. Kwa mfano, wewe umetoa kwa sababu fulani ya kuone umetoa, huo sio upendo. Kuna kitu fulani nyuma yako. Mimi ni mfanyabiashara, nikiamua kwenda kutoa kwa yatima, mimi Grace Product, nikiamua kwenda kutoa kwa yatima vitu kwa sababu ya Grace Product, nitamchukua Top TV, nitamchukua nani, tunaenda. Nia yangu sio kwenda kutoa vile vitu.
teka sifa.
Nia yangu nataka ITV, Channel 10, nani watangaze biashara yangu. Thawabu yangu ni biashara yangu. Ila nikienda tu nikakaa na wale watoto tukala tu mimi mwenyewe tu, tunakula tu na rafiki zangu na nini, alafu hamna panda yote inayopiga. Manake nia yangu ni moyoni mwangu kabisa, mimi nataka nitoe kwa ajili ya hawa watoto, moyoni mwangu kabisa, sina nia nyingine. Ila watu wengi waga wanatoaga vitu kwa sababu anataka aonwe
Aonwe, asifiwe,
au ehe, hasa kipindi hichi tunaona kipindi hichi tunaenda 20 hiyo, wewe utaona watu wanatoa sana.
wapiga panda wasome.
Mara sijui ameenda kutoa wapi, sijui msaada, sijui hospitali, sijui ameenda, sijui anatoa kwenye michezo, hasa kwenye michezo, sijui ametoa mipira, sijui kwenye michezo. Hana nia ya kutoa mipira, ila ana nia aonekane pale juu. Thawabu yake ni kuonekana. Mungu hawezi kumpa thawabu yoyote.
Kwa sababu thawabu yake ni kuonekana, anaipata hivyo. Amen.